Gangsta.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtango nguvu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sio sala wala kwenda kanisani. Kama umekuwa active kwenye mitandao ya kijamii, nadhani dogo huyu ukimuona rasmi na kutupa kwenye channel yake ya YouTube inaandikiwa ni
MEDILOVE Official.
MEDILOVE, ndo rasmi kabisa, tuko naye hapa live kwenye screen za JC Productions. Inakuwaje bro?
Ah, fresh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sound kidogo kwa sababu kula kupate fresh. Kwema kabisa.
Kwema kabisa, yani nashukuru Mungu.
Ah, MEDILOVE, niambie mambo matatu ambayo unafanya asubuhi ukiamka.
Yani namuomba Mungu after nafika na nawa nachukua, yani naangalia plan yangu, nafika naingia mwisho yenye nimepanga siku kabla yeah.
MEDILOVE ni msanii. Mambo matatu kijua kama kesho utaingia studio kurecord, mambo matatu ambayo inabidi kwanza uyafastishe faster.
Yani kama kesho utaingia studio kweli, yani nawaambia, yani kama kesho utaingia studio na wahitaji tu fans wangu wawe ready kwa kitu ambacho utakiachia, yani wanipe baraka pia kwa kitu ambacho naenda kufuata, naenda kuachia studio. Cha kufuata ni tuseme yani mapokezi yao kwa kitu ambacho nitakiachia studio kesho, yani niko studio.
MEDILOVE, kitu gani ambacho kinafanya mpaka MEDILOVE atumuoni kwenye mashow mengi tofauti hapa kwetu nchini?
Yani sio kwamba siko kwenye mashow mengi, ila ningali najenga bado jina ili nifike na hitaji, yani wafike na ni fans wafike na ni reclame kwenye shows.
Tarehe 28 bila shaka nimeona cover yako utakuwa pamoja na BM Freema pale kama pande za Macharama kule. Na kitu gani hasa ambacho unatarajia kuonyesha rasmi mbele ya watazamaji wako, aidha mbele ya wafans wa music yako?
Yani kitu ambacho nataka niwaoneshe fans wangu hiyo siku 11 kule ni Mzinda hapo, tutakuwa na Bien Freema, tutakuwa na Stacy da Queen. Yani nataka kabisa niwa present kazi zangu, na naomba kabisa wawe karibu kucheza, sababu tutacheza pamoja.
MEDILOVE, tutegemee kitu gani hasa ambacho hatutokiona kwenye mashow mengine, labda utakuta kwenye show ya BM Freema, MEDILOVE labda na Stacy Queen?
Yani tutegemee kabisa show kubwa, tutegemee wa dancers, tutegemee watoto wazuri pia wakiwa wamenisindikiza ya.
Nice. Kwenye mipangilio ya show kuna kufaulu na kufeli. Itaona vipi kama utakuja kufeli kwenye show yako, kutani labda inakuja tofauti na jinsi ulivyokuwa unaitegemea wewe?
Yani ni mipangilio, niko naandaa show kubwa. Kila siku nafanya mazoezi ili kitu kiendeke sawa. Yeah.
Ni kitu gani hasa ambacho unatamani kutoa surprise kama mbele ya fans wako wanakufuatilia sana?
Bon, sijui kama saizi ama
Kwenye show, yani kama surprise ya?
Yani kama surprise ningetaka iwe nani, iwe secret, ila sijui kama unataka nimwangie hapa.
Nice, inawezekana. Nahitaji uniambie wasichana watatu ambao uko rasmi kabisa upige nao picha.
Mubuja Flavor. Yani ambao ningetaka nipige nao picha ni wengi, ila niseme watatu tu. Pako Miss Erika, Shani Queen na Belly Nice.
Nice. Kuna kitu ambacho nahitaji nikwambie. Hivi unaweza kumshauri Sat B kitu gani ambacho kinamfanya mpaka abadilishe wasichana kila siku?
Ba mie yani tuseme vie conjugale ya mtu, tuseme mambo ambayo yanamhusu sana. Inamhusu kibinafsi yani maisha yake siwezi penda nikaingilie, ila ningemshauri awe na demu mmoja, afanye watoto ili kuwajengea kesho mzuri watoto wake.
Msanii gani ambao unaona kama hajirekebishi kwenye entertainment yake, labda sanaa yake ya music inaenda inaharibika?
Mie, yani wasanii wote hapa Buja Flavor wengi nawaamini, ila kabisa sijaona mtu mwenye naweza kubulula masikio ile arudie kumstari. Naona wote pia yani Wote wanatumika vizuri.
Nice sana. MEDILOVE, siku chache hapa unakuwa focus sana na Bien Freema, ni msanii vile vile kwenye entertainment ya Buja Flavor. Kitu gani ambacho ukitembea na Bien Freema kinakufanya ujisikie kama MEDILOVE kabisa unafaidi kwenye maisha yako?
Yani Bien Freema ni mtu kabisa iko na roho nzuri, yani ana upendo. Ni brother kabisa, ana upendo na nitazidi kumwombea Mungu afike mbali.
Nahitaji uniambie utofauti wa Akes, Bien Freema, Fizzo, Lolilo na Sat B. Utofauti uko wapi hapo kati?
Yani hakuna tofauti. Yani ni watu tofauti ila kazi ambao wanafanya inafanya wawe mtu mmoja.
Tutegemee kitu gani ambacho tunakuja kuona hapa kwenye entertainment ya Buja Flavor upande wa MEDILOVE?
Yani kwenye Buja Flavor sijui kama tabadilisha vitu vya hatari, ila tatumika kabisa na kazi zangu ziongee kuna nafasi yangu.
Msanii gani wa Buja Flavor akiacha music roho inaweza kukuuma sana, kwa maana ni msanii mwenye kipaji na mwenye kujituma zaidi?
Yani roho niume kuona ameachia kazi au nijisikie Ameacha game.
Kuona ameacha game kabisa.
Yani sijui, yani siwezi nikajibu kwa hiyo swala.
Nice. Kuna tabia nyingi ambazo wanazungumza haswa mtu anapokuwa kwenye entertainment ya Buja Flavor kama malaya, changodoa, labda shangingi, mambo tofauti. Hivi ni sifa gani ya msanii kuitwa malaya? Unahisi kama inatokana na nini?
Yani sio sifa ila ni ushenzi. Yani msanii kuitwa malaya ni ushenzi. Unaona? Ni kuitwa msanii kufikia aitwe malaya ni kuona ameelewa vitu vibaya. Yani hiyo usanii wake ameutumikisha vibaya. Bali ya atafute gisi ya kutafuta hela kwa jina yake. Anagara yani. Anaona kama ni demu tuseme. Anaona kama wanaume wote ni wake, unaona?
Hivi unahisi kwa sababu gani mtu anaposalitiwa anakimbilia kusema kama wanawake wote ni mambwa?
Kama yani sidhani kama mtu anaweza sema hivyo kweli. Sababu ukisema hivyo haujapitia demu wote.
Tabia gani ambayo itai kwenye entertainment ya Buja Flavor hata kwenye mastaa wetu hapa Buja Flavor?
Yani unafiki, unafiki kabisa siuhitaji, sitaki nisikie. Yani wengi ni wanafiki.
Msanii gani ambao akikuita hata kidogo mpige naye story hauwezi ukamuitika japo kuna muda wa kutosha?
Yani wote naweza kuwapa muda. Sababu mimi na upendo na naheshimu watu sana.
Kitu gani kingine ambacho unaomba kama kuomba wafans wako, labda kuomba Burundian Medias ambayo inatufuata kwa muda huu?
Yani naomba yani Burundian Media ifike, yani iko isupport hata na underground, isupport kila mtu, isikilize yani akili za kila msanii nini anafanya, yani kusogelea wasanii sana tu, tutumike mkono kwa mkono.
Kuna baadhi ya watazamaji wanazidi kuuliza, je, muziki ya MEDILOVE tutaipata wapi? Music yako inapatikana wapi?
Music yangu kwanza inapatikana kwa channel yangu ya YouTube.
MEDILOVE anatumia Instagram.
Yani natumia Instagram.
Una followers wangapi mpaka sasa?
Yani mpaka sasa ni kama 1K kupanda.
MEDILOVE, nahitaji nikuulize swali moja na aiombe muda kabisa wa kujifikiri. Uko tayari?
Niko tayari.
Hivi ukienda mbinguni ukutana kuzini sio dhambi, utajutia mara ngapi?
Siwezi nikajutia.
Kwa nini?
Sababu siko msharati.
Asante na shukrani kwa umesha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa na JC Productions. Behind camera niko na Hamza Tusli. Behind camera niko na Elwa Design, pembeni namuona Hamza Tusli CEO. Utapata habari yako. Luck is nobody the business. Nashukuru sana MEDILOVE.
Na mimi nashukuru pia.
Ciao ciao.